Wapostie pombe, wapostie bata, wapostie kama hauna progress unafanya kwenye maisha yako. Kama unajenga nyumba, usiwaonyeshe nyumba, wewe waonyeshe ukiwa unalewa, waonyeshe ukiwa baa, waonyeshe ukiwa umefukuzwa kazi, waonyeshe ukiwa umeachika, waonyeshe ukiwa ndo unapewa talaka, waonyeshe ukiwa unafilisika. Watu hawataki kuona mafanikio yako. Wewe wapostie pombe, chukua pombe posti, posti vyakula vya kawaida, posti ukiwa una mavazi ya kuchoka. Yaani wewe wapostie maisha ya kawaida, wapostie waamini ya kwamba unafilisika, waamini ya kwamba huna lolote, waamini ya kwamba hakuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Yaani binadamu wa sasa hivi hawapendi kuona mafanikio ya mtu yoyote. Kwa hiyo wewe unapofanikiwa wanajifanya hawaoni, lakini wanakuja kuona pale ambapo unakuwa unafilisika. Kwa hiyo wewe endelea kuigiza kujifanya huna lolote. Kama umenunua gari kaa kimya. Kama unajenga nyumba kaa kimya. Kama umenunua kiwanja kaa kimya. Kama kuna chochote unafanya cha msingi jifanye ufanye. Jifanye kama hakuna chochote kinaendelea, yani jifanye kama umeishiwa hivi. Jifanye kama yani we ishi kama watu wanavyotamani kukuona. Watu wanatamani kukuona umechoka. Watu wanatamani kusikia leo umeachika. Watu wanatamani kusikia umefukuzwa kazi. Watu wanatamani kusikia mambo mabaya mabaya kukuhusu. Kwa hiyo wewe hakikisha unawaonyesha yale mambo ambayo watu wanatamani kuyaona kutoka kwako. Watu kama wanatamani kukuona wewe umefilisika, waonyeshe kama umefilisika, haikukosi chochote. Kuigiza kama hauna pesa wakati una pesa haikuzuru. Yaani wewe kujifanya hauna ukiwa nazo sio issue. Sio kila vita unatakiwa kushinda. Sio kila mapambano unatakiwa kupigana. Kuna mambo mengine unatakiwa uyaache, uache wapumbavu wahisi wewe ni mpumbavu kwa sababu ya upumbavu wao. Jifanye mpumbavu ili uwajue wapumbavu. Wakijua wewe ni mpumbavu, kumbe wao ndio wapumbavu. Narudia hivi, jifanye mjinga kuwafanya wajinga wahisi wewe ni mjinga wakati wao ndio wajinga. Kuna muda jifanye umeshindwa, jifanye umechoka, jifanye tu. Wakisema umefilisika, waambie yeye nimefilisika, kwa hiyo. Wakisema umeachika, waambie haya poa, nimeachika, kwa hiyo. Wakwambia labda hauna nguvu za kiume, waambie ndio, sina nguvu za kiume, kwa hiyo. Wakisema wewe pesa zako ni za kitapeli, waambie ndio, kwa hiyo. Wakisema wewe pesa zako ni za majini, waambie ndio, ni za majini, kwa hiyo. Wakwambia wewe labda watoto ulionao hapo kwako sio wako, waambie sawa, kwa hiyo. Wakwambia mwanamke uliye naye hakufai, waambie sawa, kwa hiyo. So what is next? Sawa, ndio, ni kweli ulichokisikia kuhusu mimi ni kweli. So what is next? Kwa hiyo ishi maisha yako, usiogope kuhusiana na watu wanazungumza nini kuhusiana na wewe. Kama wewe kwenye maisha yako aidha kuna vitu wanasema ni vya kweli au sio vya kweli, usihangaike kubishana nao. Kadri unavyozidi kubishana nao ndipo unapozidi kuwafanya waendelee kubishana na wewe. Kwa hiyo siku zote ni vizuri kujifanya mjinga ili kumfanya mjinga ahisi wewe ni mjinga wakati yeye ndiye mjinga. Sio kila wakati unatakiwa ushinde, kuna vita unatakiwa ushindwe. Sio kila vita unaoenda wanaotengeneza ili upigane unatakiwa kupigana. Unapohangaika kuwaaminisha watu unacho na ukiwa nacho wakati wao wamesema una, unapoteza muda. Wakisema una, ambie ndio sina, so what is next? Kwa hiyo jifunze kuishi na watu vile wanavyotaka kuishi na wewe. Wakisema una, waambie ndio. I'm done.